Maandalizi yako kabambe katika eneo bunge hili la Eldoret Kaskazini, huku siku iliyosubiriwa kwa hamu na gamu kutoka kwa wote wa mrengo wa ndio au la ikiwadia hapo kesho. Tayari tumeshazungumza na washirikishi wa uchaguzi wa kesho na baadhi ya maajenti wanaosema kuwa wako tayari na kwamba wamejiandaa kwa uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika kesho siku nzima. Hata hivyo, tumepata malalamishi kutoka kwa baadhi ya maajenti hususan kutoka kwa mrengo wa ndio wanaosema kuwa kuna hitilafu kadha wa kadha kama mambo ya fedha. Wanasema kwamba hawajalipwa fedha zote, lakini washirikishi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba yote yatalainishwa.
Malalamiko ni machache juu ya malipo na kadhalika, lakini hiyo haiwezi kutuzuia. Tutafanya kazi hiyo kesho itimilike.
Tumekuja hapa siku ya leo, lakini tumeshangaa sana kwa sababu mipangilio haikuwa kamili tangu asubuhi, kwa sababu kumekuwa na mfutano kati ya pesa. Hatujaridhika sana kwa sababu kulingana na kazi ambayo tutafanya ni kubwa, lakini sasa pesa tunashuku ya kwamba hakukuwa na mpangilio mzuri.
The confusion was brought about by all these groups coming together at once. Because when we were here, we were with both the no group and the yes group. And you can imagine such a scenario when they explain such, they don't seem to understand who is who.
Ziara yetu hapa katika eneo bunge hili la Eldoret Kaskazini, tumepatana na maafisa wa usalama wanaozuru mji huu kuhakikisha kwamba usalama utaimarishwa hapo kesho na kwamba vurugu haitazuka hapo kesho. Vituo vya kupigia kura vinatarajiwa kufunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 11 jioni. Baadhi ya wananchi na raia wa hapa ambao tumezungumza nao wanasema wako tayari na hawaoni kwamba awamu hii kutakuwa na vurugu au msukasuko wowote, kwamba wana imani kuwa kutakuwa na amani wakati huu.
No ikishinda, yes ikishinda, hakuna mshindani, hakuna mshindwa.
Anything that will come up tutachukua positively for the sake of our country so that you can go ahead.
Aidha, uwe unaunga mkono mrengo wa ndio au la, mwito umetolewa kwako kujitokeza na kupiga kura hapo kesho.